Kwanza.
Sema hivi, nimesema hivi.
Wewe umeleta la kwako.
Wewe interview ya kwako.
Sawa.
Ila kwa sababu mimi najua wewe mwanazuoni.
Na usiondoke, mimi sijaongea.
Najua wewe mwanazuoni.
Sawa.
Na unajua kwamba kimekemewa kwamba usimfurahie mtu anayedhulumu.
Sawa.
Abdalla jana kawadhulumu Namungo.
Sawa, na mimi nimetoka kuzungumza hapa.
Unakubali unakataa?
Sikilize kwanza.
Ngoja, unakubali unakataa?
Nimeuliza hilo swali.
Nakuuliza mimi sasa.
Nimesema nisikilize nilichokizungumza.
Ngoja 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 kizinga. Ngoja ngoja captain. Captain, wewe captain.
Mimi siungani na dhuluma.
Wewe captain. Kwa hiyo mwambie Abdalla mwadhulumu Namungo, mwambie.
Mimi nimwambie? Nataka nikwambie wewe. Mimi nimesema kuhusu huyo Mwinyi Mkuu.
Usiniambie mimi. Umesemaje?
Nimesema hivi kwamba siungani na dhuluma. Sawa? Wako watu wanaweka makundi mawili. Subiri kwanza Kisugu. Wanasema Yanga tumepewa penalti sio halali na Mungu wamenyimwa penalti. Nimesema hayo makosa kama ameyafanya mwamuzi yanabaki kuwa chini ya wale wanaowasimamia waamuzi, kwamba umefanya makosa na sheria walisema watamwadhibu mwamuzi yeyote ambaye atakwenda kufanya makosa. Turudi kwenye swali ambalo ameliuliza hapa.
Uko vizuri, uko vizuri, nisikilize, achana na Salome Mtanange huyo. Wewe uko na mimi unaojana leo. Wewe mpira umeangalia kuangalia.
Sawa. Nilikuwa uwanjani na nimerudi asubuhi.
Na najua katika watu wanaojua sheria namba 11. Wewe unajua vizuri.
Ndio.
Na Soro alitenda nani, Abdalla alitenda haki kwenye penalty ya Namungo?
Penalti ya Namungo nimetoka kulizungumzia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza captain.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ushaizungumza, unaongea na mimi. Wewe umeangalia mpira?
Nisikilize basi. Nilikuwa uwanjani sio kuangalia.
Na sheria namba 11 unaijua?
Ndio.
Ulivyoangalia ule mpira, Abdallah aliyepewa mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi katika ule mpira alitenda haki kwenye penalty ya Namungo?
Sasa tuzungumze watu ambao wanafanya dhuluma hapo hapo. Subiri kwanza.
Twende taratibu, tunafika kote huko.
Ngoja Kisugu.
Kwa hiyo leo captain unashuhudia, captain, ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Ramadhani.
Kisugu. Kisugu.
Ndani ya mwezi huu tuko katika mwezi wa Kwaresma.
Ndio.
Unakubali? Kwa nini unakataa kusema ukweli?
Sasa unaniwahi kabla sijazungumza, huenda ukapata ukweli.
Kabla sijakuwahi mpira si umeangalia?
Nataka nikupe ukweli sasa.
Wewe unafurahia dhuluma.
Kisugu, subiri kwanza. Subiri. Tunazungumza hivi. Simba anacheza pale Meja Jenerali.
Hatuzungumzii Simba hapa.
Tunatafuta haki.
Hapa tunazungumzia captain, nisikilize.
Tuangalie dhuluma.
Captain, step by ngoja basi tuanze na Namungo, tutamalizia na Simba.
Sasa huko Sasa nipe nafasi basi.
Yaani siku hizi wewe Kizinga, mwalimu wa madrasa, una dhuluma unaipenda?
Ngoja. Ngoja. Nisikilize Kisugu.
Unaogopa kusema?
Nisikilize.
Niwashukuru sana.
Shida. Hapana, hapana, ngoja. Kisugu, kuna jambo tulikuwa tunalizungumza hapa. Ikiwemo ni hilo, nipe tu nafasi dakika moja. Tumeangalia makosa ya waamuzi. Mimi sio muumini wa kuwakubali waamuzi wanaofanya makosa. Sawa? Mwenye mkuu kama amefanya makosa, ipo sheria ambayo itakwenda kumwadhibu kwa sababu amefanya makosa kuwadhulumu wale, labda kutupa sisi au kutudhulumu sisi. Sawa? Nimewatolea mfano penalti ambayo walipata Simba pale Meja Jenerali, ambao alikuwepo mwamuzi alikuwa ni Arajiga. Penalti anakwenda kufunga Kibu Denis, alipiga akakosa. Penalti ambayo ilikuwa sio halali. Naamini na wewe kwenye kupitia mitandaoni uliona kweli hii penalti sio halali. Kuna swali tumeulizwa kuhusiana na namna ambavyo Simba amepata ushindi jana. Nimesikitika sana kuona kwa nini Coast aende akamfunge Tanzania Prisons goli 4. Wewe ambaye uko nafasi ya 5 barani Afrika, nafasi ya 8 umeporomoka, nafasi ya 8 barani Afrika, unakwenda kushinda goli 2. Huu ni msiba. Wewe umepokeaje huu msiba?
This is football. Mpira, game plan ya Coast atakavyocheza na Prison tofauti ya game plan ya Prison atakavyocheza na Simba.
Kwa ile
Lakini kwa sababu wewe umevamia mpira juzi, mimi leo nitakuelimisha, wewe tulia, usinichokoze katika hayo maeneo. Kwenye football kuna kitu kinaitwa game plan. Mwalimu anaandaa game kutokana na opponent namna ambavyo alivyo. Na hakuna mpira kufunga kwa kufanana. Upo mpira kwa kufunga kwa kufanana. Ila kupo kwa kufanana ubingwa tu kwenye nchi ndio unafanana. Yanga akichukua miaka 4 na Simba miaka 4. Unakubali na katayo?
Nakataa.
Salamu alaykum.
Sema toka ameichukua timu kuna namna mna kikosi bora, lakini kocha anafanya timu iwe ngumu zaidi.
Kwanza nitumie nafasi hii kusema na mashabiki wa mpira. Kwanza tunamkosea sana mwalimu wetu. Tunamkosea kwa maana ya kwamba tunaingilia taaluma. Na hili jambo inatakiwa tujifunze, mashabiki na wanachama tujifunze sana. Mimi nimepokea maoni mengi naagizwa, sema kwa nini Sure Boy yuko benchi, sema kwa nini hivi. Unaingilia majukumu ambayo sio yako. Ile ni taaluma, mtu amekwenda shule amesoma, ndio maana amepewa kazi ile ya kufundisha. Wewe hapo ulipo darasa la elimu ya mpira unaijua au ni maoni yako tu unasema, unaona Max sio hivi sio nini? Tupunguze maoni kuwa mengi, tumwache mwalimu afanye kazi. Si ndio huyu mwalimu ambaye tumesema baada ya mwalimu aliyeondoka alikuwa anatupeleka kubaya, lakini huyu kaja kuturudisha kwenye njia mpaka timu imekuja kubadilika. Kitu pekee ambacho tunatakiwa kuambia, mwalimu ndo anaishi na wachezaji. Mwalimu ndo anajua huyu leo ameniofa kitu gani katika kiwanja cha mazoezi. Hata kama ni wewe unafundisha kundi la vijana wengi, kuna mmoja anaweza akakuofa kitu kizuri, mwingine hawezi kukupa kitu kizuri. Lakini wewe unamuona kutokana na ubora wa nyuma, unamuona ni mzuri. Kwa hiyo tupunguze ushauri. Mwalimu ndo anakaa na wachezaji, mwalimu ndo anakaa na timu.
Yeye ndo anajua huyu ananifiti wapi, huyu ananifiti wapi. Lakini pia vile vile mwalimu anajua kwamba atakapokuwa amefanya makosa zaidi, kibarua chake kinakuwa kiko hatarini. Kwa hiyo yeye anacheza na vitu viwili. Timu ifanye vizuri, kibarua chake kiendelee kuishi vizuri. Akivurunda yeye anaondolewa, si ndio? Kwa hiyo tupunguze ushauri kwa vitu ambavyo hatuna taaluma navyo. Mwalimu ndo anayejua, sio wewe. Wewe umesomea wapi elimu hiyo mpaka ukaanze kusema mwalimu? Nimepokea maoni mengi, timu haifanyi vizuri, timu inakwenda hivi. She, msemaji kasema performance ya jana uliyoiona ile ilikuwa ni performance ya chini sana ambayo haitakiwi kutoa kodi. Tukiongeza spidi kama spidi tuliyokuwa nayo, kuna watu tarehe 1 watashindwa kuja baada ya maneno maneno.
Kwa mnaficha kodi.
Kodi imefichwa ile.
Mfiche kodi afu mpigwe itakuwaje?
Hakuna, ndio maana unaona tunaficha kodi lakini matokeo tuyapate.
Kwa mbinde la.
Kukiwa kuna dalili za sisi kukosa matokeo, basi unaweza ukaona spidi inavyofunguliwa na tutaona tunashinda. Naweza ukaona kwamba hii Yanga mbona imebadilika. Yanga kwenye mchezo wa aina yoyote na mkubwa kama utu wa kwenda kucheza tarehe 1, Yanga inakuwa hatari sana. Salome, utakwenda kuangalia Yanga ambayo hujawahi kuiona, kwa sababu tayari taarifa nilizozipata, mabomu yaliyoandaliwa, na ndio maana walianza kuleta mgomo hapa katikati, hatutaki kwenda Zanzibar, unatupangia ghetto.
Kumbe tayari kuna mabomu kuelekea Kariakoo.
Wanajua wengine wanaenda mbali, wanasema huyu kwa nini aliondoka Benjamin Mkapa? Alikimbia nini hapa? Huko alikokwenda amekwenda kuweka vitu gani mpaka anatuita sisi twende kwenye geto lake? Hawataki kuja. Na sisi tunawaambia mtakuja. Na mkija njoni mkiwa mnajua kabisa. Pale unakuja hutoki na chochote. Unakuja kutuachia alama tatu na magoli tunayotaka sisi. Na nimewaambia kupitia mchezo huu tunakwenda kuvunja rekodi ya yule mzee wao. Kuna mtu anakwenda kutia chuma tatu. Salome, serious kabisa. Mipango inaenda vizuri.
Kuna mtu anaenda kutoka na hat-trick
Anaenda kufunga goli tatu. Sijui ni nani lakini tatu zipo.
kwenye Kariakoo Derby.
Yes, mguu wake mmoja atafunga goli tatu. Story anakwenda kuvunjwa.
Allan Okello, mchezaji ambaye usajili wake uliimbwa kwa kiasi kikubwa, lakini hadi leo bado haonyeshi matumaini kwa wana Young Africans kwa kile kitu ambacho ulikitarajia. Maneno yameanza kuwa mengi kama hapa mmepigwa. Unasemaje Kizinga?
Hapana, Allan Okello ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye wengi walikuwa wanatamani kuwa naye lakini walishindwa kuwa naye kwa sababu ya ukata wa fedha. Umefikia na ulisikia hata wao wakisema kwamba ni mchezaji ambaye tulimtaka lakini kwa sababu tulikuwa hatuna pesa tukamkosa. Ni mchezaji ambaye amekuja, bado yupo anajitafuta kwenye kikosi, bado anaendelea kuonyesha kipaji chake. Huwezi kumtafsiri mchezaji kwa staili hiyo. Wapo wachezaji ambao wanakuja moja kwa moja wanaingia kwenye fomu, wapo wachezaji ambao inaochukua muda kidogo kuja kuingia kwenye fomu. Kwa hiyo msiwe na mashaka kuhusiana na kiwango cha Allan Okello. Allan Okello Starboy ni mchezaji mzuri na anafanya kazi yake vizuri. Ndio maana anaendelea kupewa nafasi, mwalimu anaendelea kumwamini na kumtoa hofu. Kikubwa tu ashushe pressure, afanye kazi yake vizuri. Ni bonge moja la mchezaji na unaweza ukaona amekuwa akipata nafasi anajaribu kupenyeza zile kevu zake. Inakuwa bahati mbaya hajawahi kupatikana goli, lakini amekuwa anazitengeneza nafasi. Kama zingekuwa zinakubali, nafikiri tangu kuanzia mechi ya National Ahly ugenini na hapa nyumbani na wale wengine alikuwa anapata nafasi ya kukevu nafasi, lakini alikuwa anakosa, hafungi goli. Lakini msiwe na haraka wala pressure, atafunga tu. Kwa nini walianza kusema kuna mtu mmoja alitaka kumfananisha Allan Okello na Libasse Gwe, kwamba Libasse kwa sababu ana magoli huyu hana.
Alisema Libasse ni bora kuliko Allan Okello.
Sawa, alisema Libasse ana mechi ngapi amecheza?
Ambazo amecheza kwenye ligi.
Mpaka sasa hivi ana mechi nyingi amecheza, si ndio? Kwenye ligi labda na kimataifa. Tumwangalie Libasse Gwe pamoja na Buba, nani bora?
Buba ambaye amecheza mechi moja amefunga magoli mawili, wanakuambia wamecheza na timu ya daraja gani? Umpime Buba kwa daraja gani ambayo amecheza nayo?
Buba amecheza mechi mbili, ana goli mbili. Unaweza ukaona namna ambavyo wao wanataka kufananisha na sisi tunataka tufananishe kwamba huyo Libasse Gwe pamoja na Buba ni nani bora, kwa sababu Libasse mechi na huyu Buba mechi moja amefunga magoli mawili. Na huo ndo mpira jinsi ulivyo. Ukichagua kufananisha unafananisha watu wa aina gani? Ndio maana nikawaambia hawa wachezaji wa Simba ambao saizi ukimsikia msemaji wao anakuambia Simba hii ni ya moto, Simba hii sijui nini,
Simba ya asali na maziwa.
tutakwenda kuiona tarehe 1, kwa sababu mchezaji yote wa Simba ambaye umemsajili usijimalize, subiri amekutana na Yanga, kwa sababu hao wachezaji wote unaowaleta wakikutana na Yanga si kitu, hamna kitu chochote, lakini wakakutana na hizi timu ndogo ndogo size yao KMC, waende wakakutana labda na Mbeya City, huwezi kuwafananisha na Mtibwa.
Wakitaka tutawafunga, tutawafunga.
Wasipotaka
Wakati mnapata ushindi mwembamba hapo jana, wenzenu Simba chuma 2-0 dhidi ya Tanzania Prison.
Naam.
Performance ikionekana kuwa bora kwa upande wao, wakiamini kwamba kama hicho kimetokea basi kuna tarehe 1 mtakutana na dhahama.
Wa alaikum salam. Wewe vipi hali?
Kabla tarehe 1 naomba nimwambie kitu kimoja. Ushasoma amri 10 za Mungu?
Ndio.
Amri ya kwamba usiibe ipo ipo.
Ipo.
Usidhulumu Usidhulumu ipo ipo.
na usizini.
Ipo.
Ipo.
Wewe ukimwona mtu anadhulumu unajisikiaje?
Ukimwona mtu anadhulumu, unaweza ukajisikia vibaya.
Abdalla jana akawadhulumu na Mungu.
Yeye sasa sio mimi. Subiri kwanza basi.